Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu mwanamichezo mwenzetu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Lakini wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Ni kampuni ya Tanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata bati bora, bati imara yenye muonekano wa kisasa zaidi. Yes, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza bwana baada ya kutazama mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi El Merreikh. El Merreikh walikuwa nyumbani bwana Rwanda.
Yeah.
Kwanza habari ya utokako mzee wa data.
Nitokako kwema Bwana Cisco, nami pia ni mzima na nilioacha pia wako salama.
Ndio. Okay.
Tunamshukuru Muumba.
Ndio.
Bila shaka nawe uko vizuri.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, afya kama unavyopata kuiona haina shaka yoyote hii bwana.
Basi yote kheri.
Ndio.
Yeah.
Bwana mzee wa data, nataka kidogo tuitazame Yanga kwenye mchezo wa marudiano ambao utapigwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Bwana, siku chache zimesalia kuelekea kwenye huo mchezo. Young Africans toka mwaka 1998 hawakuwahi kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah, na nani?
Mchezo wao wa pili huu, mguu mmoja tayari wameshatanguliza kwenye hatua hii ya makundi, ili miguu yote ingie rasmi sasa na waandike historia ambayo waliandika miaka 25 iliyopita.
Yeah. Ndio.
Nini hasa wafanye kuelekea kwenye huu mchezo ili mwisho wa siku bwana waandike historia?
Kwanza umeongea vyema Bwana Cisco, ni kweli Yanga wana miaka takriban 25 sasa tangu mwaka 1998 waliposhiriki mara ya kwanza katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. So dakta. Ndio. Okay.
Na Yanga walikuwa ni miongoni mwa klabu za mwanzo mwanzo kuingia katika hatua ya makundi kwa sababu ni mwaka mmoja tu baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuanzisha utaratibu wa ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi.
Ndio. Okay. Ndio.
Walianzisha kwenye mwaka 97, 98 Yanga wakaingia hatua ya makundi.
Okay.
Baada ya hapo hawajawahi kushiriki tena hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo hapo unaweza ukaona ni kwa namna gani mechi hii unayoizungumzia, mechi ya marudiano dhidi ya El Merreikh ya Sudani ina umuhimu kiasi gani katika historia ya Yanga, katika ligi kuu Tanzania bara na kwa taifa kwa ujumla.
Ndio. Okay.
Sasa kama unavyosema pia Yanga ni kana kwamba ameshatanguliza mguu mmoja katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Kwa sababu gani?
So dakta.
Katika mechi ya ugenini waliocheza dhidi ya El Merreikh pale kwenye uwanja wa Pele Nyamirambo kule nchini Rwanda, ambako El Merreikh walikuwa wanakutumia kama nyumbani baada ya hali ya kisiasa kuwa na machafuko nchini kwao Sudan.
Yes.
Yanga wakiwa ugenini wameshinda 2-0.
Ndio.
Sasa kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na michuano yake hasa katika mtoano ni kwamba bao la ugenini lina nguvu zaidi. Sasa Yanga wameshinda 2-0. Maana yake kwenye makaratasi ndio maana tunasema wametanguliza mguu mmoja katika hatua ya makundi, kwa sababu 2-0 maana yake wameshajipunguzia uzito wa kazi katika mechi ya marudiano itakayochezwa Chamazi Septemba 30.
Okay. Ndio.
Nadhani itakuwa Jumamosi.
Ndio.
Kwa sababu gani Bwana Cisco? Kwa kanuni za CAF maana yake Yanga sasa wakitoa sare yoyote tayari wanafuzu.
Ndio.
Kwa sababu si wameshinda 2-0. Ukitoka bila bila maana yake matokeo ya jumla yatakuwa 2-0 bado.
Ndio.
Ukitoka 1-1 matokeo ya jumla yatakuwa 3-1.
3-1. Yes.
Hivyo hivyo kila sare yoyote kwa lugha nyingine.
Ndio.
Lakini ushindi wote Yanga wakiupata watakuwa wamefuzu vile vile.
Okay.
Lakini hata wakifungwa kipigo chochote lakini kisichokuwa na tofauti ya mabao inayozidi bao moja, Yanga wanafuzu. Yaani wakifungwa 2-1 wanafuzu. Kwa sababu wakifungwa 2-1 Bwana Cisco, Yanga tayari wana mtaji wa mabao mawili.
Okay.
Tukijumlisha na hilo moja yatakuwa matatu.
Ndio.
Wakati El Merreikh watabaki na hizo bao mbili. Wakifungwa 3-2 maana yake Yanga watakuwa na mabao manne, mawili ambao wamefunga kule katika mechi ya kwanza, jumlisha nayo mawili, alafu El Merreikh watabaki na hizo bao tatu.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunasema Yanga wana nafasi kubwa.
Sawa.
Lakini swali lako la msingi, mambo gani ya kuzingatia? Yapo mambo ya msingi takriban matatu manne hivi ya kuzingatia.
Ndio. Sawa.
Ni ya msingi haswa.
It's okay.
Kwa sababu mpira wa miguu Bwana Cisco hauchezwi kwa mdomo, hauchezwi kwenye makaratasi, ni uwanjani ndiko kunakotoa matokeo.
Ndio. So dakta.
Jambo la kwanza, adui namba moja wa Yanga ambaye inaweza kukwamisha ni kujiamini. Wenyewe wanasema complacence.
Okay.
Yaani zile fikra kuijia benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki, viongozi kwamba mechi ishaisha hii, tushapiga kwao 2-0, tutashindwa nini hapa?
Imeisha hii. Ndio. Ndio.
Sasa wakishakuwa na fikra hizo, maana yake itawapunguzia wachezaji ile ari ya kupigania mipira 50 kwa 50. Bwana Cisco na watazamaji wako, katika mpira wa miguu achana na masuala ya mbinu, achana na uwezo wa mchezaji moja moja. Jambo la kwanza la kufikia mafanikio katika mchezo wa soka ukiwa uwanjani ni kuhakikisha kwamba eneo la Kujituma, commitment iwe total. Kama wewe unaweza kujituma kwa 100%, maana yake itakuwezesha mipira ya 50 kwa 50 unaiwini wewe, unaishinda.
Ndio.
Ukishafanya hivyo peke yake inakuwa imekusaidia kwa kiasi fulani katika kutimiza malengo ya mechi.
Ndio.
Sasa Yanga lazima wajitume, ili wajitume, ili wafikie kiwango kile kile cha ushindani, maana yake wachukulie kana kwamba mechi hii ndio kama inaanza.
Inaanza. Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili ni mashabiki pia katika eneo hili nao wachukulie kwamba hii mechi haijaisha mpaka ishe. Maana yake ni nini? Wajitokeze kwa wingi uwanja wa Chamazi, na kujitokeza sio wakae tu, watekeleze wajibu wao kama wachezaji wa 12 uwanjani.
Ndio.
Washangilie mwanzo mwisho bila kukata tamaa, kuipa nguvu timu yao ya Yanga, lakini pia kuwapagawisha, kuwavuruga mikakati yao ya kimbinu El Merreikh, kwa maana kwamba wachezaji wanapewa mbinu na mwalimu wao Osama Nabi Mohamed Mahmud El Marghawi wa El Merreikh.
Ndio. Yes. Elmera.
Maana yake zomea zomea kwao, shangilia shangilia kwa wachezaji wao wa Yanga, kwa kiasi fulani watakuwa wamechangia mafanikio chanya kwa Yanga.
Ndio.
Hilo ni la msingi sana. Lakini la tatu ni kujua sasa masuala ya kimbinu, kwa sababu El Merreikh wanafahamika, wao ni watu wa kujilinda zaidi, ndio silaha yao.
Okay.
Mwalimu wao Osama Nabi mpaka kufika hatua hii ambayo anakutana na Yanga aliwatoa AS Otoho kwa mfano ya Congo Brazzaville.
Ndio.
Mechi ya kwanza walitoa 1-1 kule Congo.
Ndio.
Mechi ya pili walitoa 0-0 kwenye uwanja wao nyumbani ambako ni pale nchini Rwanda.
Ndio.
Walipataje 0-0 mpaka wakafuzu kwa faida bao la ugenini, kwa sababu 1-1 ugenini, sare suluhu 0-0, manake wao walifaidika kwa bao la ugenini, ndio maana wakafuzu kwa hatua hii wanakutana na Yanga.
Okay.
Walipanga kwa mpangilio baada ya golikipa Mustafa Mohamed, walipanga walinzi watano, viungo wanne, mshambuliaji mmoja pale mbele.
Okay.
Maana yake walikuwa wanazuia zaidi wakitumai kupiga mipira ya kushtukiza.
Ndio.
Sasa katika mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya Yanga, mtego wao huu wa kuitegea Yanga kama domo la mamba, waje washambulie, halafu wawavizie kwa kupiga mipira ya counter, mipira ya kushtukiza, imwendee Brian Angulo namba 15 mgongoni, mchezaji wa kimataifa wa Colombia, halafu wamlishe mshambuliaji wao kinara pale Ramadhani Ajab, mchezaji wa kimataifa timu ya taifa ya Sudani.
Ndio. Ndio.
Ilikwama kutokana na mikakati na mipango kazi ya mwalimu Miguel Gamondi na wachezaji wake siku ile wa Yanga ambao walikuwa kwenye kiwango bora sana, kiasi kwamba El Merreikh wakiwa nyumbani walizidiwa kwa possession, yani kwa maana umiliki wa mpira, walizidiwa mpaka kwa matokeo ya msingi ya mechi ambao ni mabao.
Ndio. Ndio.
Yanga wakashinda 2-0, lakini wakawashinda sio tu ndani ya uwanja na nje, kwa maana kwamba nje ya uwanja ni pamoja na jukwani.
Okay. Ndio.
Mashabiki wa Yanga ndio walijaa kuliko.
Okay.
Sasa hili Yanga wanatakiwa walizingatie pia katika mechi hii, kwa maana kwamba wawashinde ndani na nje, ndani kimbinu, nje jukwani wajae mashabiki.
Ndio.
Lakini kwa ndani ndio hiyo kwamba mwalimu Gamondi na wachezaji wake wajue El Merreikh kama walikuwa wamezuia afu akafungwa 2-0, mechi hii hatari yake ni kwamba watakuwa hawana cha kupoteza.
Ndio.
Ogopa kucheza na mtu ambaye hana cha kupoteza, anakuja mzima mzima.
Daudi anakuja tu.
Yes, kwenye ngumi ndio ile tunaita makotakota, unarusha tu mangumi, unarusha, ambayo ina mambo mawili.
Okay.
Unaweza ukampiga mpinzani wako knockout, yani ukamchukua pa, game imeisha, kwenye ngumi nazungumzia, au ukatandikwa wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa El Merreikh wanaweza wakaona kana kwamba washafungwa 2-0 nyumbani, huku wanatakiwa piga ua washinde walau 3-0 ili wafuzu, au walau basi wapate mabao 2-0 ili waende kwenye mikwaju ya penati ambayo penati huwa hazina mwenyewe.
Mabao 3-0. Ndio. Ndio. Ndio.
Ili wafanikiwe hilo wanafanyaje sasa? Watakuwa wanafanya hiyo kama kwenye ngumi makotakota, wanakuja tu. Yanga wacheza wanavyocheza watakuwa wanakuja tu. Hatari yake ni kwamba kama Yanga wasipocheza kimahesabu watakuwa hatari zaidi El Merreikh, kwa sababu watakuwa wanakuja wanakuja, mwisho wake wanaweza kabahatisha katimiza huo mpango kazi wao. Lakini faida kwa Yanga ni kwamba kama walipaki basi wakawatandika, wakifunguka kwa Yanga hii tunavyoiona yenye kasi, yenye kupiga pasi za uhakika zinazofikia kila mchezaji na wachezaji wakiwa na kiwango bora kabisa, Yanga kikosi chao kikiwa na MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika, anazungumzia Pacome Zouzoua.
Ndio. Pacome Zouzoua.
Yanga ikiwa na MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliomalizika, nazungumzia Stephane Aziz Ki.
Kabla ndio. Master Ki.
Yanga wakiwa na beki bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, nazungumzia Dickson Job, nahodha msaidizi wa Yanga, big brain defender.
Ndio. Joe. Ndio.
Yanga wakiwa na kipa bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, Djigui Diarra.
Ndio.
Naona kana kwamba watakuwa na wakati mgumu El Merreikh.
Ndio.
Kumbuka pia Yanga wana MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo msimu 2020-21.
Ndio.
Au nimewataja tu baadhi, lakini wana wachezaji wenye kiwango bora sana mule uwanjani kina Jezu Moloko, lakini katikati pale kuna nahodha wa timu ya taifa ya Uganda the Cranes, nazungumzia Khalid Aucho Doctor, lakini kuna Mudathir Yahya Abbas, wow, ana kiwango bora sana hivi karibuni na amesaidia timu ya taifa lake, tunazungumzia taifa letu la Tanzania, kufuzu kwa fainali za AFCON kwa kutoa suluhu ugenini dhidi ya Algeria, mechi ngumu sana.
Okay. Ndio. Khalid Aucho. Yes. Yes.
Miongoni mwa waliong'ara ni pamoja na yeye Mudathir Yahya Abbas, na hivyo kuisaidia kufuzu kwa fainali za AFCON zitakazofanyika Januari kule nchini Ivory Coast.
Okay. Sawa.
Wachezaji ni wengi, hapo sijamtaja Kouassi Attohoula Yao, yuko vizuri mno, akipanda mkali kama winga, akizuia mkali kama beki kisiki.
Ndio. Okay.
Wote kwa pamoja na wenzao wengine kina Clement Mzize, Kennedy Musonda. Kitendo cha El Merreikh wakija hicho ninachokisema kufunguka, basi Yanga maana yake watapata fursa za kutosha ili kuweza kuwadhuru.
Ndio.
Kwa lugha nyingine ni kwamba Yanga wao cha msingi wasicheze kana kwamba wanataka kufunga magoli mengi ili kuridhisha baadhi ya mashabiki ambao wamenogewa na staili yao ile ya kupiga mabao matano matano hivi karibuni.
Ndio, ndio.
5G waliwapiga 5-1 Asas ya Djibouti, wakawapiga 5-0 KMC, wakawapiga 5-0 JKT Tanzania. Yanga wasiingie kwenye mtego wa kutaka kuwaridhisha mashabiki kwa kutafuta mabao matano. Hii ni mechi ya kimbinu kama tulivyosema, sare yoyote inawafaa. Kwa hiyo mashambulizi wafanye kimahesabu zaidi, wasiende ovyo ovyo, wawaache wawe El Merreikh, wawe watumwa uwanjani, kwa sababu wao ndio watakaokuwa wanahangaika mipira kile ikitoka waiokote.
Okay. Ndio. Ndio.
Wao lazima waje ili watafute hayo mabao wanayodaiwa mawili. Kitendo cha wao kuja, manake Yanga watakuwa na nafasi sasa kwenda kulishambulia lango la El Merreikh na kupata bao. Wakipata bao warudi tena. Yaani Yanga wasijifanye kana kwamba watake kucheza kuridhisha mashabiki, wacheze kimbinu.
Okay.
Tayari wana mabao mawili, wahakikishe wanatimiza lengo hili la kuiwezesha Yanga kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa baada ya kuikosa kwa miaka 25.
Ndio.
Sare inatosha, suluhu inatosha, ushindi wowote unatosha.
Okay.
Hata wakifungwa basi sivuke kwa tofauti bao moja.
Ndio.
Na naamini Yanga kwa kiwango alichokionyesha hivi karibuni, kufungwa wajitakie wenyewe, wako vizuri sana chini ya mwalimu Miguel Gamondi.
Okay. Ndio.
Nimetumaini yangu kwamba wakizingatia haya machache niliyozungumza, najua hapo mengine mengi, basi wanaweza kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazilan, asante sana.
Asante sana. Ndio. Yes. Bana, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, umepata kusikia mengi kutoka kwake, na mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala hujakosea. Endelea kuwa nasi kwa maana sisi tunakupa kile kilicho bora zaidi. Lakini kubwa zaidi bwana, wacha nikupe habari njema. Sisi Data Sports tunapewa nguvu ya kuzungumza wakati huu na kampuni nzuri ya mabati hapa, nazungumza na Mabati Bora TZ. Lakini bila kusahau bwana, tunapewa nguvu na Angel Care Clinic, ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Lakini usisahau bwana, tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Pwani Kibaha bwana. Huko ukifika Kibaha mkoani Pwani, basi mwanao atasoma vizuri bila shida yoyote kupitia Sullivan Provost. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.